Aina yake, fainali ambayo imesisimua wengi, fainali ambayo mimi kama mwandishi wa habari naweza kueleza kwamba fainali iliyojaa uhuni. Uhuni kwa maana kwamba mwenyeji wa michuano, mwenyeji wa mechi alifanya uhuni mkubwa. Kama unavyojua aliingiza vitu vya milipuko ambavyo CAF wala FIFA haivitaki. Wamepiga milipuko mingi, hasa wakipigwa pressure, wakishambuliwa wanapiga milipuko mingi. Kwa hiyo kusema kweli, huu ni uhuni uliopitiliza katika mpira. Mimi nimeshuhudia mpira kwa muda mrefu, lakini sijawahi kushuhudia uhuni kama huu. Alafu kingine, wale waokota mipira ball boys walichokifanya, walikuwa wanaingiza mipira hata minne mitano, nia ni kuchelewesha muda. Young Africans waliucheza mpira kwa 100%, waliwazidi kwa 100%, na wote mmeuona mpira, maana umechezwa hadharani wala hukuchezwa chumbani. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kupoteza muda, na nimlaumu sana mwamuzi wa mechi ile, pamoja na kupotezwa muda mwingi, yeye akaongeza dakika 6 tu, dakika 6 tu, umeelewa? Na ndani ya dakika 6 hizo, kumbukeni, wakawa bado na upoteza pia muda. Kwa hiyo kusema kweli, rais wa CAF alikuwepo, ameona na amechukizwa na yeye. Labda niwaambie ni ukweli, amechukizwa. Rais wa CAF Motsepe mwenyewe alikuwepo na amechukizwa na uhuni uliopitiliza. Sasa tunategemea makubwa kutoka CAF, kwa maana kwamba kuibana Algeria kucheza kwao, hiyo moja ya adhabu kubwa, wasicheze nyumbani kwao pale USM Alger kwa sababu ya uhuni wa mashabiki wao. Mnakumbuka hapa Dar es Salaam timu ya Yanga ilikatazwa kusipige nini milipuko yoyote wala nini, na Yanga wakatii, lakini kule mmeona milipuko iliyopigwa. Kwa hiyo ni uhuni kusema kweli uliopitiliza, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake. Amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka fainali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Kumbuka toka 93 baada ya Simba kufanya vizuri katika michuano hii, hakukuwa na timu tena nyingine yoyote iliyofanya vizuri, si Simba wenyewe wala nani, mpaka kufikia mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka takriban miaka 30 tunaiona timu ya Tanzania inaingia tena katika hatua ya fainali. Tumekuwa magiant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League, wafike pia fainali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa, sio tena underdog, giant. Na hii muiweke vizuri, wao wenyewe wamewapa mikono mashabiki wenyewe wa Algeria, wamesaluti kwa Young Africans, wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yaani tunashangilia kombe, lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wa kina Mbwana Samatta 2016, kina Mbwana Samatta wakachukua kombe pale. Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo Young Africans wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya. Young Africans ni wiki yao hii, wametuheshimisha. Asante sana.
Minyama, minyama, ni minyama.
Minyama, tule minyama. Asante sana.
Kanuni zisiwepo tena. Ama hakika jana Yanga angerudi na kombe, lakini wanakuambia siku zote baba anaporudi kazini hawezi kurudi na ndio maana nakwambia ukimwona mtoto kalala ujue baba harudi na chochote, lakini ukimwona mtoto hajalala ujue baba anarudi na chochote. Mpaka sasa hivi saa 3 tupo hapa Mwalimu Nyerere International kwamba tunarudi na mababa wanarudi na zawadi. Zawadi gani? Unajua mpaka unakwenda kumaliza mchezo ule ukiwa mshindi wa pili, alafu ulikuwa ugenini, alafu umekwenda kutolewa kwa kanuni, umemdufua mtu nyumbani kwake, alafu yule Mwarabu ukimwangalia hajawahi kupoteza mchezo mmoja pale nyumbani kwake kwenye michuano hii ya shirikisho, lakini mimi ndo mara ya kwanza kwenda kumbomoa, kwenda kumdufua pale nyumbani kwake. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba sisi tulikwenda na dhambi na kwenda kurudi na kombe, lakini nakwambia mipango sio matumizi. Lakini tunasema kwamba zawadi tulompa kumdufua inatosha, na ndio maana ukiangalia hizi kamera zingekuwa zinamulika hapa Tanzania mpaka kule kwa Mwarabu Algeria, Unamwona Algeria mpaka sasa hivi toka jana ile kalala, lakini Yanga unaona tangia jana watu wanafuraha kutoka Algeria mpaka unapoona Tanzania. Umati huu wanafuraha kuliko hata Mnigeria mwenyewe, kwa sababu hata CAF wenyewe ukiwauliza wanakwambia Yanga bingwa. Sasa mkiwauliza kwa nini mmeshindwa kuwapa kombe, atakwambia kanuni ndo zilizowatoa goli la ugenini ambao goli lenyewe halijafungwa. Unaona, kwanza wakibadilisha kauli, msimu ujao Yanga bingwa. Kwanza sasa tumejifunga, kumbe mechi hizi nitakuwa tuzimalize nyumbani kwetu hapa hapa. Ina maana Mwarabu siku ile tungetoka labda 2-2 hapa, alafu tungeenda tungemdufua kule nyumbani kwake 1-0, ina maana tungerudi na ubingwa. Kwa hiyo ina maana kinachokwenda hapa ni kwamba wanachukulia ile alipofunga 2-1, wanachukulia goli la ugenini. Lakini sasa si haba, vijana wamepambana, na ndio maana sisi tumetoka, tumeacha tumetoka kama mimi nimetoka Majoe, nimekuja hapa tangia saa 11 na wasubiri vijana. Mimi sio kama Simbilisa. Simbilisa akiteremkaga hapa na dufuliwaga huko, anatolewa kwenye michuano ya klabu bingwa, anatolewa robo finali mara ngapi? Mara tano mzima ya juzi juzi, mara tano. Tunamwona anateremka na bukta tu, hana hata zawadi hata moja. Lakini Yanga utaona vijana hapa akiteremka, ukimwangalia Benzema, Fiston Kalala Mayele, utamwona na medali kama mbili au tatu zipo kifuani. Ukiachana na medali ya kifuani, utamwona na kiatu kabisa kile cha dhahabu kile wazungu wanapenda kuita golden tenif, utamwona anateremka nacho hapa. Utaona vijana akina Mzize, akina yani wachezaji wote kocha, yani management zima utaona wanateremka hapa na vikombe. Wanasema kombe kubwa umekosa. Sasa hata na hivi vya vifuani umekosa. Sasa Simbilisi tangia lini akarudi na zawadi hapa? Tunaona anateremka nyatu nyatu kimya kimya hapa. Yani wakikosa kosa hapo utakuta anateremka na vimbinyiko kule Mbezi bus terminal. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi kwamba tumekuja hapa, baba anarudi na zawadi, na zawadi zingine ndio hizi za CAF hizi hivi. Sasa anatokea mtu kashatoka huko sijui kanywa wanzuki, anakuja kusema eti Yanga imekosa ubingwa. Kwani mimi nimefungwa? Mimi si nimetolewa kikanuni? Unaona bana. Kwa hiyo ukimwangalia Tamarabu mpaka sasa hivi hana furaha hata chembe. Anakwambia hili kombe la dhuluma hili.
Waarabu hawana furaha. Sasa nimesoma kwenye kurasa ya Mediali amesema kwamba mmecheza na Ruvu Shooting ya Arabuni, mmecheza na sijui Dodoma Jiji, sijui gani ya Afrika Kusini, kwamba Mediali yupo kwenye kilele cha furaha. Afisa habari wa klabu ya Simba yuko kwenye furaha kubwa kuona nyinyi mnakosa ubingwa. Nyinyi mmecheza na Ruvu Shooting ya Algeria kweli?
Bwana, kwanza ndugu yangu, hivi ushawahi kupita mtaani ukakutana na Chiza aliona jalala jipya?
Iko nafasi ya 10
Mwangalie luka luka zake. Chiza kishaona jalala jipya, utamuona sherehe anavyoshangilia. Yaani anacheka mpaka jino la mwisho. Kwa yule Ahmed Ally mpaka sasa hivi nikimwangalia huko aliko, yaani ningewaomba labda madaktari wale wa Muhimbili, Amana, Pugu, Kisarawe, hata wa pale Temeke wangeenda nyumbani kwa Ahmed Ally. Mpaka sasa hivi na wasiwasi nati kama mbili kichwani, yule bwana zitakuwa zimemlegea. Yaani malaria imempanda sasa, zile nati kama tatu kichwani zimemlegea. Hivi anavyosema kwamba nimecheza na Ruvu Shooting. Hebu angalia.
ya Algeria.
Muulizeni kwanza, muulizeni kwanza. Nimecheza na Monastiri. Ndo nampa mfano huo. Nimecheza na Monastiri. Nikienda kwa Monastiri, nimekwenda kucheza nyumbani kwake. Monastiri alikuwa hajafungwa mechi hata moja. Kweli akanifunga 2-1. Tukaja Benjamin Mkapa, tukaenda na kiapo cha kusema kwamba sisi kama wanajeshi ukishatuja